Leo sapa tunakuladi mpishi, bora tushibe. Mwiko refu tunafungadi mshipi, bora tupike. Kamba ya buda unaweza gongewa, hauna mbota na bado timing unatolewa. Bora mpishi juu mpishi bora shaolewa. Busy but niko easy ganji kitolewa.
Baby, don't touch me there. Mikono weka juu in the air. I say touch me there. Sugar down low, find me there. Hakuna cha reverse, nikisha kanyaga scene. I'm always on time. Lagunya zimefit kwenye nginyo ni magreen. Feeling really high. I'm feeling best, cheki vile najinais. I'm
Sasa Mapetko lazima tu fulfill dreams zao. Simama hapo mbele. Mapetko, simama hapo mbele.
Are we really going there?
Huyu kijana hata hakuangi TikTok. Ndaimba ngoma moja ya TikTok muone ajui challenge. Rahisi sana. Simama hapo mbele.
Tembea there basi.
Hapana, simama hapo mbele. Niliwa promise. Wangapi wanataka Mapetko wa dance? Wangapi wanataka Mapetko wa dance? As many as they are say aye. The ayes have it. Oya,
Bro.
simama udance.
Kutingiza labda magoti.
Mapetko dance, usimame na magoti.
Mko on lakini sound engineer.
Mapetko, songa mbele, songa mbele please. Mapetko must dance, Mapetko must dance, Mapetko must dance, Mapetko must dance, Mapetko must dance.
Weka kitu, weka kitu.
Mapetko, mimi ndo nakuimbia, nakwanga msanii. Songa mbele nikuimbie. Nataka kuimba ngoma moja very simple. Sawa? Unajua hii ngoma inaitwa Set It Pico, Set It Pico, yani set it.
Mambo yangu
Haya, amesema ako ready, si ndio? Haya, ndio hiyo, twende Mapetko, are you ready? Haya, twende. Nipe ni chape chape, chape chape nisetie ni shande shande.
1 1 2.
So unaona mimi sidanganyangi. The guy has no legs. He's crippled but he has sticks. He can't dance. Akidance atavunjika. Muone venye amekonda.
But I got this, bro.
Unakunywa supu daily.
And that's what matters, bro.
Uko sure uko na riz?
Niko na riz.
Hebu angusha moja.
Nipite na nani?
Ndio huyo. Naona msichana amevaa nini ya pink. Amevaa top ya pink.
Miss Mulambe.
Nataka umpige riz moja clean.
Moja noma.
Moja noma, imegraduate iko na PhD.
Miss Mulambe. Miss Mulambe. I'm taller than you, right? Can I add some inches on you?
Boo.
Imenasa ama nitafute ingine?
Tafuta ingine. Tafuta ingine.
Tuanze kitu, tuanze kitu.
Hapana, si uko na riz. Hiyo umeangusha ni easy.
Uko on my case, bro.
Mbaya sana.
Oni co-host.
Kwani ulituvalia suti ukiexpect nini?
Man like Kabua.
By the way, let me tell you one story.
Manze leo nimetext msee.
No, let me.
Make some noise.
Wangapi wanajua Plaza? Ndio hiyo vest ya Plaza. Hiyo vest ni ya Plaza. 10 real. 10 safi. Hata hii shati yake haiwezi nunua biriani.
Ukitembea haraka huwezi jua ni fake.
Ukitembea haraka huwezi jua ni fake.
Kabisa kabisa.
You know what I'm saying?
Yaani nahurumia manzi yake juu hii shati yake haiwezi buy biriani.
You know what I'm saying? You know what I'm saying?
Imagine biriani.
Acha mbwe kuja tuanze kitu, bro.
Hello.
You know what I'm saying?
Hello.
You know what I'm saying?
Mimi naambia mnadhani niko hizi streets. Hizi streets zenyu ni chafu. Hizi streets zenyu ni chafu mbaya. Na kama Mwai Kibaki, I want to say I only have one wife and she's in the building.
Uligongea nani?
She's looking hot and juicy. Mama Sita Señorita, Agal Toto Jaber, Nyako Mondi Sore, Adebo, Ichwako wiya.
Makosa ime happen. Makosa ime happen.
Wa last time alikuwa bosi kidogo.
Huyu mjaka ametoka wapi huyu? Huyu mjaka ametoka wapi? Makosa ime happen.
Mimi nataka You should love your women. Kuna mtu kama Kabua, let me tell you guys, for 3 years sijaiona manzi ya Kabua. Why are you gay?
Why are you gay?
Why are you gay, Kabua?
Alafu anapenda pink.
Give me time to answer, my nigga.
Favorite color yake ni pink manze.
Kabua.
Give me time to answer. Should I?
Can we call you mister?
No, should I?
No, Mrs. Kabua, Miss Kabua.
Can we call you mister?
Any Mrs. Kabua in the house?
Peke yako.
Any Mrs. Kabua in the house?
Any aspiring?
So, of course, expensive things are not seen everywhere. You know what I mean?
Do something, I have to do the other thing. Sasa hapo una blame sign gani hapo?
Hiyo ni campaign period, bro.
Nikuulize. Like time umeenda na Mulambe club.
Yeah.
Sawa. Umeenda na Mulambe club.
Yeah.
And then umeshaanza kumwambia ati mimi na buy drink, wewe buy chesa.
Hiyo ni campaign period, bro.
Nikuulize.
So
Like time umeenda na Mulambe club.
Bro, mkienda kejani, mkienda hoteli, mmeenda club, umeambia Mulambe buy chesa, ni buy pombe.
Sawa. Umeenda na Mulambe club. And then ulishaanza kumwambia ati mimi na buy drink, wewe buy chesa.
Amulambe amesema umkome bro.
So
Bro, mkienda kejani, mkienda hoteli, mmeenda club, umeambia Mulambe buy chesa, ni buy pombe.
Mkienda hotel ama hotel na umeenda kwenye moto umeenda, make sure pia umemon.
Lazima, kama enda
Lazima umuone.
Sawa.
Kama amelipa bill lazima umuone.
amelipa lazima umuone.
Mkienda hotel ama hotel room, kama umeenda kwenye moto umeenda, make sure pia umemwona.
Pale ni damu ya ngr. Damu ya ngr.
Lazima kama enda amelipa,
Kama manzi ametoa chwani chwani,
Sawa.
kama enda amelipa lazima
Miss Mulambe, what do you think?
manzi akimaliza kumon, una take over real quick.
umuone. Bana.
So, mimi niko na point moja.
Right?
Kama manzi ametoa chwani chwani,
Kuna kitu funny about women.
Miss Mulambe, what do you think?
manzi akimaliza kumon, una take over real quick.
I love women. No, I love my woman.
Bana.
The rest of you, you are loved.
Bana. Ushapotea.
Right?
God forbid a guy to love women.
Can you start again?
I love my woman.
Ushapotea.
For the camera, I know.
Lakini hii sasa ni watu wanapenda women.
Women, you love women.
Ushapotea.
You love women.
Utameet mdem, upate Mulambe ako hapo, anakaa poa, anze kukuambia venye
Ushapotea. Can you start again? Ushapotea.
For the camera, I know.
men are trash, venye anaweza invest in a relationship.
Yeah.
Hadi muanze hiyo relationship. Ndio utajua wewe ndio ulikuwa investor.
Hii inakuwa campaigning.
Wewe ndio target. Hiyo ni campaign. Mademu anajua kucampaign sana.
Bana.
Kama unataka kusimama MCA, look for women. Utashinda.
But therefore, fuck, shout out to women.
Hii inakuwa campaigning.
If you want to succeed in life, let women be your fans, my nigga.
Bana jo, na kama uko karibu na dem super, itisha bia moja wa kwake bana.
Bana.
Apatiwe moja bana kwa bili yako.
But for a fact, shout out
Apatiwe wa
Miss Mulambe pia Kabua mmoja.
to women. If you wanna succeed in life,
ushaitishia wanawake corona.
Miss Mulambe, please, I beg of
let women be your fans,
Bana
you
my nigga.
jo. Na kama uko karibu na dem super,
before the guy goes gay.
If that nigga
itisha bia
Man like Zoe in
decides,
moja kwake bana.
the building.
Apatiwe moja bana kwa bili yako.
Big up yourself.
Apatiwe wa
if that man decides he doesn't buy you a glass of wine, tell him to get the fuck out of
ushaitishia wanawake corona.
By the way, kama umekaa kando ya boy na alipi bills
here.
If that nigga
zako,
Man like Zoa in the
besides you,
mwambie excuse me sir.
building.
Can you get out of here?
Kwanza
if that man besides you doesn't buy you a glass of
Yala.
Question to Kate.
wine, tell him to get the fuck out of here.
What do you think about PDA? Juu kuna wase wamekuja hapa bila wase wao na mimi na feel kama mtu wako amekuja bila wewe,
Can you get out of here?
What?
jua wewe ni deputy.
Kwanza
Question to Kate.
Mbona unataja Kabua?
What do you think about PDA?
First of all ndo
Unajua manzi ya Kabua anakuanga tu wa video calls.
Juu kuna wase wamekuja hapa bila wase wao na mimi na feel kama mtu wako amekuja
First of all,
We are still on 50-50.
bila wewe, jua wewe ni deputy.
Pass the wireless mic, please.
Actually, first of all, ngoja.
Pass the wireless mic. Mademu wamejam sana.
First of all ndo maana
Miss Mulambe ndakupatia yangu.
First of all, kwanza hiyo shughuli ya PDA tumefanya tukaamua leo hakuna live recording juu ya PDA.
First of all, We are still on 50-50. Pass the wireless mic, please.
Umekuja hapa bila mtu wako. So baadaye tukirecord akupate pale hivyo
Pass the wireless mic, please.
Kwani
The wireless is
itakuwa
umekuja
up, bro.
Like mbona mshikane hapa na mlitoka
kunianika bro?
First of all, kwanza hiyo shughuli ya PDA tumefanya tukaamua leo hakuna live
kwa nyumba pamoja? Mnatuonyesha ni clout ama
Clinton ako wapi?
recording juu ya PDA.
Na ndachapa mtoto wa mtu.
Umekuja hapa bila mtu wako. So baadaye tukirecord akupate pale hivyo itakuwa
Kwani umekuja kunianika bro?
Like mbona mshikane hapa na mlitoka kwa nyumba pamoja?
Ndachapa mtoto wa mtu.
Atuwe kama unakaa accommodation inakubalika.
Mnatuonyesha clout ama
Clinton ako wapi?
Ndachapa mtoto wa mtu. Miles Mburu.
Kicks yako wapi?
Miles Mburu.
Wewe wacha.
Utakula ngumi 3,
Kicks yako wapi?
Wewe wacha bana.
10, 6.
Atuwe kama unakaa
Haina haja.
So wagwan people.
accommodation inakubalika.
Nitakukanyaga mapua.
So everybody.
Wewe wajaka.
Wireless mics manze.
Wajaka, shida inakuwa nini?
Hebu sikiza. Don't touch, don't touch.
Wacha.
Niko na point.
Wewe wacha bana.
As a man, do not touch where you don't invest.
So wagwan people. So everybody.
Kwa hiyo umeinvest ngapi hivi?
Wireless mics manze, wireless.
Do not touch where you don't invest.
Wajaka, shida inakuwa nini?
Facts bro, facts.
Hawa ndo cheki cheki.
Naweza tu
Kama huwezi invest, jishike.
Hawa ndo kibe anaitanga pioneers.
Bro, you have hands.
Nigga.
You have hands.
Kwani umeinvest ngapi hivi?
Ama mkono yako ni mtaro.
Hapana.
facts bro, facts.
But tactic tu ni moja.
Hawa ndo cheki cheki. Hawa
Kama una maziwa na unataka tu kudeta ama mabadi bro, anza tu kuwa convince.
ndo kibe anaitanga pioneers. Nigga.
Wewe kwa mfani.
I like the natural you.
Hapana.
Ushaepuka bili ya makeup bro.
But tactic tu ni moja.
Mimi mtafute.
Kama una maziwa
Unatupata?
Pia hiyo siku hizi haiwai.
na unataka tu kudeta ama mabadi bro,
Nimejaribu juzi haishiki bado.
Acha niwaambie facts.
anza tu kuwa convince.
Wewe kuwa mfani.
I like the natural you.
Usitafute mambo mingi. Wewe kuwa tu mfani.
Ushaepuka bili ya makeup bro.
Mimi siwaambii mtafute.
Siku hizi haiwai.
Unatupata?
Wewe kuwa tu mfani.
Pia hiyo siku hizi haiwai. Nimejaribu juzi.
Kuwa mfani Doha haifanyi kazi.
Acha niwaambie facts.
Haifanyi kazi.
Usitafute mambo mingi.
Baraka mkiwa
Amerushia Miss
Wewe kuwa tu mfani.
Hata ukuwe mfani, siku hizi haiwork.
Wewe kuwa tu mfani.
Director Tafsali.
Borake nikiwa hapo.
I think like they can write some questions and stuff as we are working on the wireless mic, right? I feel like Bamko anataka kucook kwa hii set.
Bana.
I think like
Hapa kuna wapo wawili naona wamejam mbaya. Sijui tumesema.
As we are working on the wireless mic, right?
They are sitting beside
I feel like Bamko anataka kucook kwa hii set.
And they wanna cook them a good one.
Are you straight, bro?
Kabua. Question on you,
Wanataka They are sitting beside two very handsome gentlemen and they wanna cook them a good one.
Gentlemen. Are you straight, bro?
Compliment
Do you compliment Two handsome gentlemen?
Question on you. Kabua, question on you.
Yeah, bro.
Kabua, why are you? Na kidole peke yake.
Acha niseme ukweli.
Na kidole peke yake.
Acha niseme ukweli. Personally, it depends with the type of friends.
Yeah.
Unaona kama manyanga wako hapa.
Na kidole peke yake.
Telling them Siwezi, ataanza una swali ya kwanza kwanza.
Na kidole peke yake.
Mapenzi atakuuliza ni bro unadai kuninyadi.
Yaani
Hiyo ndo swali ya kwanza atakuuliza kama anataka kumdinya, siwezi mwambia anakaa poa.
I feel like we Africans should normalize complimenting each other. Like same gender.
Na sasa
Yaani mimi ya walami
Niambie niko on, niambie nakaa fiti. Siwezi kujali.
I feel like we Siku hizi pia umekuwa Bana.
Africans should Unataka kunidinya, si ndio? The same gender.
Lakini mimi personally I have nothing against my light skin.
Niambie niko on, niambie nakaa fiti. Siwezi kujali.
Lakini Keza akiniambia nakaa poa, natoka nje.
Unataka kunidinya, si ndio?
Bana, nikikimbia na nyuma hivi. Siwezi kaa.
Lakini bro, na hii sura yako. Ah, venye inakaa ni kwa unakaa fiti.
Bana, God forbid. I have a wife.
Lakini bro, na hii sura yako. Ah, venye inakaa ni kwa unakaa fiti.
Tosha tufunze forex. Tosha tufunze forex.
Si mtu usikia poa.
Forex type shit.
Huyu hawezi funza forex huyu.
Simtufunze forex.
Lucas, forex wanaangalia.
Lucas.
Watu wa forex wanaangalia watu, si kila mtu.
50-50,
Si mtu usikia poa.
The audience.
Akiambiwa anakaa poa.
Ah.
Ina depend nani anasema hiyo 50-50. Because as a man, you don't expect the 50-50 that you want us to talk about kulipa bills. Okay? So if it's about paying the bills, tunashare pia chores.
Okay.
Ndio maana tunasema ataenda hakuna.
Okay? 50-50 kama ni hiyo yenyu, it's okay. Kama mi nakusaidia kulipa hao, tutakuwa pamoja.
Atafua, si kutafua, atafua.
Atafua.
I feel you. I feel that shorty. Nakupata. I get your point. What you're trying to say is, for as long as we are sharing on bills and then on house chores, we should share 50-50 also.
Exactly.
Like mi nafua nappy, wewe unapikia watoto. Nakupata. Mapetko can do that shit.
Unaona nimesema
Nigga just want 50-50 when it's on his pocket.
50-50 is in two. So kuna the kind of man that he wants to provide and he wants you to be submissive. Hiyo iko sawa, you provide, I submit 100%. That's another 50-50. So it depends with who is saying the 50-50 and who is doing the 50-50.
As a man who has provided before, sawa, na nimeishi na mwanamke.
Let us hear from a man's opinion.
Sikiza. Anasema, let me share it to you. Her point is,
Remy, let me hear from a man's fan opinion. Mwanaume tu fan hapo niambie opinion yake.
Kwa hii mic inafanya.
Inafanya.
Man like Clinton.
Mimi sina issue na 50-50. Mimi personally kwangu 50-50. For a man, mwanaume ni kujituma. Na mimi as a man, mimi ndio
Sema mimi na wewe ni kujituma, Mapetko hawezi.
Mimi na believe kwa mwanaume, mwanaume ni kujituma, yeye ndio provider. Wacha mwanamke kwa hao. Story ya 50-50 ati isiingie. Ndio maana we have the head of the family.
So
Mwanamke kuwa the head of the family.
I have one question from the audience.
Okay, tukimalizia.
One question. Can men and women be just truly friends? Keith Alfred, what do you feel?
Personally, I feel yani a man and a woman. Mimi na dem beshte yangu. Hey, beshte yangu dem. Alafu kwanza akuwa ameiva.
That's not your opinion.
Siku ya kutoa kuku Manyoya ikifika.
Ngoja. But this question is kind of controversial. Mimi na dem beshte yangu kwanza akuwe type yangu. Kwanza huyu dem akuwe type yangu.
Kwani, by the way, one thing about men, acha niwaibie siri.
Yeah?
One thing about men,
Mimi niko na dem beshte yangu. Na ni type yangu.
mwanaume haezi kuwa na beshte mdem.
Ai. Makosa imehappen.
Eh.
Mwanaume haezi kuwa na beshte mdem mwenye si type yake. Ah, wanaume nadanganya? Mwanaume haezi kuwa na beshte mdem mwenye si type yake. You must be my type. Why are we sitting with you?
One thing I know, a male friend ni fisi in waiting, bro.
Yeah.
In disguise. Na siku ya kutoa kuku manyoya ikifika.
Ni time haijafika. Ni time haijafika.
I repeat, siku ya kutoa kuku manyoya ikifika.
Sasa hivyo. Kuna boys aliniambia ako na dem beshte yake, ni jamaa. Jamaa ako na dem beshte yake. Huyo dem alimuomba keja. Boys wake wakuja waingie mechi.
So on the same point, nasikia unasema huwezi kaa na manzi mwenye ni best yako.
Talking
Haiwezi.
On the contrary, manzi yako akiwa na chali best.
Yeah.
Haiwezi.
Haiwezi.
no, not unless huyo boy ni shoga, bro.
Aende akae na beshte yake. I'm sorry babe, go and be with your friend.
Nataka kusikia opinion ya dem.
Not unless your boy ni gay.
Nataka kusikia opinion ya dem. Like
Aya, on to the last question. Hii sasa ndio moto. Na itaguza wengi. Na itaguza Hot and Juicy.
Eh.
Itaguza DJ Zils. Itaguza Hype Remy. Sasa nataka kuuliza aje. Do you think there are celebrities in Qatar or just clout chasers?
Clout chaser.
Can I start?
Aya, acha niulize hivi. As many as they say there are celebrities in Qatar, say aye. As many as they say there are clout chasers in Qatar, say nay. The nays have it.
Can I start?
Mnataka kusema mimi ni clout chaser?
Swali ya mwisho.
First of all,
Goja, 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 goja. So mnijui kama msanii. I thought I was the same level with Andrew Tate. Type shit.
So unajua
low budget Andrew Tate.
Andrew Kibe type shit.
hizi makosa inahapenia hapa hivi. Unakuwa na followers 300 pale kwa TikTok. Alafu unadhani kila msee amekujua wewe ni famous.
Wewe uko na two likes, wewe si celebrity.
Kumbe bana, unajua kuwa na followers TikTok haimaanishi wewe.
Kwanza hii ni ya wasichana.
By the way, kwanza
Unatupostia video ukiwa umeweka body is tea.
Tianda, tuseme tu Tianda.
That's traps.
yeah.
Body is tea unapata like 3000.
Eh.
Unaanza kujiona badi.
Manze.
Wanjiku.
Ati mimi ni influencer.
Wanjiku wewe ni wa Mlima, badi
Oya, oya.
Bana.
neke.
Unaona?
Eh. Baddest producer in the building.
Yeah, man.
Yeah, man.
Yeah, mimi naitwa Melody Studio na nasema hivi, hiyo story ya wewe ni celeb ama si celeb.
Welcome. Aha.
Nasema hivi.
Sikia kutulia.
Baby girl, baby girl, calm down.
Choose your side. It doesn't matter kama unajulikana ama hujulikane,
Calm down, buddy.
Aha.
choose your side.
Aha.
Are you a celebrity in your mind? You will be that thing.
Aha.
So, are you going to talk about the people who are doing it or you will be doing it?
Yeah.
You guys, are you celebrities?
Wow.
No, we are podcasters.
I get your point, bro. I get your point very well.
We are hot and juicy people.
We are hot and juicy people.
Yeah.
Be hot and juicy people.
Let me
Ah, nini?
Tuseme hivi. Kesho kuna TikTok Awards. Tukishinda kama Hot and Juicy Podcast, we are celebrities.
We are celebrities.
Exactly.
As of now, we are hot and juicy.
If you don't win,
Next question, please.
Cheki, cholea, cholea.
Aha.
Ndio nauliza cheki, we're just celebrity ama cheki.
Aha.
Nauliza
Aha.
Cheki, cheki.
cheki, cheki.
Cheki, cheki zimeshika yo.
Cheki, cheki.
Ama wewe ni clout chase, ama clout chase.
Kuna different, eh?
Kuna difference.
Kuna different.
Clout chaser.
Yeah.
Wewe ni celebrity ama wewe ni clout chase?
Hiyo swali ni yangu.
Kuna maseleba hapa hivi.
Pacho, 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 Pacho.
Ngoja. Aha.
Hey, hey. Huyu jamaa amechemsha.
Wa.
Ati anatuuliza kama Pacho ni celebrity.
Hatutarifaa kwa watu. No.
Wa.
Hatuwezi rifaa kwa wasee.
Si pacho ni pacho.
Pacho ni Pacho.
Bro.
Let him finish, let him finish.
Bro, cheki hoya. Hatuwezi rifaa kwa watu juu kila mzee anajituma. But swali ilikuwa hivi.
I wanna say some, eh? Celebrity, like what's your definition of celebrity?
Exactly. Yeah.
Celebrity ni msee ana earn from doing that thing, right?
Yeah.
Si wote tuko hapa na wakuvisa, bro. Wewe uko na two likes.
Let me give you a better definition.
Wewe si celebrity, unanipata?
Let me give you a better definition.
Kampuni isipokulipa unalala njaa na unajiita celebrity.
Lala njaa.
Are you okay?
Let me give you a better definition of celebrity.
Usipolipwa mshahara na kampuni unalala njaa na unasema wewe ni celebrity.
For as long as You know, kwa celebrity ni are people celebrity comes from the word celebrate.
I think Aha.
Are people celebrating you when they see you?
Yeah, man.
Exactly.
Wewe ukikutana na Keith Sukwaki, utamcelebrate.
Bana, na hata hujui Keith ni nani.
Unapita tu fwa.
You know what I mean?
Unaona?
Like for instance, sahi mimi nikipatana na Drake, I'll celebrate seeing Drake. You know what I mean?
Yeah.
Zi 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 zi.
Nikipatana na Mapetco,
My honor, I oppose Team Kendrick.
nikipatana na Kendrick Lamar,
No Drake.
Eh.
nita celebrate, you know what I mean? Nikipatana na J. Cole, nikipatana na
Remy.
nikipatana na Wasekao, I'll celebrate.
Naona utafikiwa.
But sasa nikipatana na Keith, namuuliza uko na fegi hapa? Uko na fegi hapa my Nikipatana na Milton,
Uzuri manzi yangu ananicelebrate.
Eh.
namuuliza zoezi ni saa ngapi?
Hapana, uzuri ni manzi yangu huwa ananicelebrate. Hizo zingine ni mbwembwe.
Ndio maana uendi mbali.
So that what I mean. Kama wewe ni celebrity, your fans will be celebrating you on a good time.
Eh. Maana
You know what I mean?
AJ,
Not anybody meeting you out there and they don't give a fuck about you.
what do you wanna say?
Well,
AJ, what do you have to say? Pass the mic, please.
What's the difference between coaches and celebrity?
A celebrity, as I said, is a person mwenye ukipatana na yeye unamcelebrate.
Wewe unalala kwa class, huwa kuna issue zake na pacho.
Bro,
No, bro.
Wewe.
unaona Cloud Chaser?
Bro, ina depend pia.
Cloud Chaser ni mse anafanya shit to be seen. You know what I mean? Anafanya shit ndio tumuone akuwe relevant.
Lakini pia ni
Kama Keith. Keith ni mtu amevaa dress
Keith ni clout chaser.
we sikiza hapa umbwa.
ndio tumuone.
Cheki.
Anapiganga hizi mamira pics.
Amuuliza swali ya maana, unaona? Unaona mtu kama Alicia Kanini ni celeb. Una get? Mtu kama Alicia Kanini ni celeb, unaona?
Jiwe mcelebrate ukiona hizo vitu.
Lakini anafanya aje? Chenye anafanya kina misguide watu. Kuna mtu mwingine anafanya kitu kingine ina, unaona? So kuna different. That's where the celebrity comes from. Ina depend anafanya nini na pia region and whatever he or she is doing venye ina affect the community, unaona?
But then mimi na feel
Unaweza kuwa wewe ni celeb TikTok lakini ukitembea huku nje watu hawakujui.
Keith anafaa kuwa lecturer.
Eh, motherfucker. Hawa achana na hawa.
Huyu jamaa anafaa kuwa lecturer.
Unaona?
Before we wind up,
Bro, umeget?
I wanna say some. Like, kuna vitu tu sijafurahia, si ndio?
Usijiume ulimi. Ati I wanna say some.
I wanna say some, bro.
And I wanna say something.
Like, I think most people don't understand.
Usivae suti kuja kutuongelesha upuzi ati I wanna say something.
Naweza kupiga mabare ushuke hii stage.
Fuck you. Aishia mani.
Kuna mi category fulani ilinishika, ili catch my attention sana.
Eh. Yeah.
Male stylist of the year, right?
Yeah.
And I am winning tomorrow, right?
Mambo ya doa buda.
Wewe unataka tu tuchome.
Mimi nataka tu kusema kitu.
Nasikia unanichokora.
Like, mimi nataka kuelimisha crowd. There's a difference of
Ah.
Between dressing nice and being a stylist.
dressing decent and being a stylist.
So unasema
In short,
So kuna wase niliona hapo kwa hiyo category manze.
ngoja. Unasema kuna different ya kumatch kiatu, kofia.
Let me finish, bro.
kama wewe, si unaona umevaa vest ya white na kiatu ya white.
Like agriculture, sikiza, like agriculture na kuna different ya ku wear something unique.
Wa. Wa. Wa.
Acha nimalizie, si ndio?
Unaona kama hii vest yako ya Plaza ya 10 bob na hizi viatu za white.
Kuna sikiza kwanza.
Wewe si stylist.
Amesema kitu ya maana, unaona?
Na chuma ya temu kwa shingo.
Amesema
Na chuma ya Temu.
Tuna target.
stylist ni mtu mwenye watu wana look up to. Anapiga look design, yani hakuna msee mwingine anapiga look.
My definition of stylist ni mse ana stand out.
Yeah.
Like kwa wase so utaona mse ni unique.
Exactly. Yeah.
Wewe unakaa tu smart, wewe si stylist.
Exactly. That's my point. Unavaa kiatu poa.
So manze next time work on that bana, si ndio?
Okay.
Unaona kama mimi sijavaa ati
Before we finish, I want to call some dude over here. He's your favorite TikToker, dancer, and whatnot. Man Scully in the house.
Big shout out to Scully.
Make some noise.
Make some noise. Scully in the house.
kijana mmoja hatari sana kwa miondoko.
Scully?
So before we wind up, take a peek and tag us on that story. Tag Hot and Juicy Podcast. Find us at Hot and Juicy Podcast on all socials. X hot underscore juicy pod 1, right?
Ngoja. And yeah.
So I think on my personal handles at Mapetco.
At Hype Remy ni mmoja tu, Instagram, TikTok, Facebook, okay? Hype Remy.
Keith, Alfred, Kinoti, and guys, thanks very much for coming, manze. See, it's not just a normal thing kuambia mkuje na mnakuja by day full house. Thanks very much, manze. We appreciate a lot.
By the way, thank you for celebrating the podcast culture.
Yeah.
Thank you so much. Big shout out.
Na ikumbukwe
Na kesho ni award winner, so manze mtuvotie man, tuchukue kitu bana.
Vote for Hot and Juicy, Mapetco.
Actually, siku hizi
Male stylist of the year.
By the way, disregard, msimvotie. Sasa amesema stylist si mtu anakaa smart, anakaa smart.
ngoja ngoja. Siku hizi
Unakaa maiti, oh sorry.
Na ikumbukwe this is the first podcast in Qatar to do a live show, right?
bana.
The first live show in Gulf. Wewe wapi makofi bana?
So this
Wapi makofi bana?
is history in the making.
Wagwa Igwe, Igwe, Igwe.
Igwe, Igwe.
Na from today we are declaring ourselves as Juicy Gang ama Juicy Nation.
Kama uko hapa ndani wewe ni Juicy Gang.
Kama umefika hapa leo wewe ni Juicy Gang.
Merchandise zitatoka za Juicy Gang na itakuwa mbaya.
Yeah. From today henceforth.
Nataka kuambia itakuwa mbaya.
Kiasi tu.
From today henceforth we'll be called Juicy Nation.
Kiasi tu. Kiasi tu.
Kutoka leo.
Did you guys notice these guys did not allow me to introduce myself as we wind up? Because you know why?
Hawa watu wa Kiambu husumbua Kiambu.
Big names don't deserve introduction. You know what I mean? You know what I'm saying?
Okay, thank you so much. Na nataka kusemaje? Are you ready for a good time?
I want to give
Are you ready for some music?
Watu wajibambe.
Nataka cheki cheki. Kama uko ready for some music, let me see your hands in the air.
Wakuzima azime. Wakuzima.
When me drop it down low on the floor, yeah, that's what you prefer. Put your money where your mouth on there, yeah, that's what me prefer. Set it, pick up, set it, pick up. When me set it, you have it, pick up. So when me set it, you have it, pick up. Si mzima, who got the keys to me bima? Ukisikia Kim Jong Kojo unajua nkuririma. Female Benzema, girl dem na go ina. Reproduction tunaifanyia backseat ya Caldina.